Has_Billion ni msanii ambaye amefanikiwa kutangazwa kama the best artist kwa mwaka 2022 kwenye upande wa kolabo bora ambazo zimeenda duniani zaidi. Unaambiwa ni mwanamuziki na CEO wa Next Level. Namzungumzia Rayvanny akiwa mwanamuziki ambaye amefanikiwa kuweza kutangazwa kama mshindi wa tuzo ambayo inasomeka kama Best Global Collaboration Song. Unaiona hii? Ne? Naomba nikupe details zaidi za hili kwa undani zaidi, lakini pia nitakupeleka kwenye kipengele ambacho Harmonize pia ameshinda na kutangazwa kama msanii bora kwenye upande wa collaboration. Make sure unakuwa sehemu ya Has_Billion. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, tuzo ambazo zimetangazwa siku ya jana zimezua mengi sana. Of course, kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mitandaoni, wale ambao walitazama kile ambacho kilikuwa kinatangazwa majira usiku, ilikuwa of course ni usiku sana, majira saa 2, saa 3 hivi ndo ambapo vipengele mbalimbali vya washindi wa baadhi ya tuzo vilianza kutangazwa. Na miongoni mwa kipengele kikubwa ambacho kilitangazwa kilikuwa ni kipengele cha Best Global Collaboration Song. Best Global Collaboration Song, ambapo naambiwa kipengele hicho Rayvanny akimshirikisha Maluma kwenye remix ya wimbo ambao Rayvanny alimshirikisha Diamond Platnumz, wamefanikiwa kuweza kuibuka kama washindi wa hiyo tuzo. Sasa ambacho kimejitokeza, walichokiandika WCB ilikuwa ni balaa, lakini kikubwa zaidi ni kile ambacho kimeweza kuandikwa na waandaaji wenyewe wa hizo tuzo. Kabla sijaupeleka kwenye details za hili jambo, nikwambie tu kuna kipengele kingine ambacho watu walikuwa wanachanganya ambacho Harmonize pia ameshinda. Kumbuka Harmonize ni Mtanzania, lakini kumbuka pia aliyemshirikisha sio Mtanzania. Na kumbuka Rayvanny ni Mtanzania, lakini pia aliyemshirikisha sio Mtanzania. Na hapa ndipo ambapo watu wamechanganya sana. Of course nikikusomea comment nadhani utaelewa kile ambacho najaribu kumaanisha pia Mwana Has_Billion. Lakini nikienda moja kwa moja kwenye EAEA_awards page yao kubwa ya mtandao wa Instagram, wameweza kuandika na kuweka wazi kwa nini watu wanachanganya, lakini pia ni kwa sababu gani hatutakiwi kuchanganya. Nianze kusomea tuzo ambayo Harmonize na Otile Brown walishinda, then nikupeleke kwenye hii tuzo ambayo Rayvanny pamoja na Maluma wameshinda. Nadhani hapa itakuwa rahisi sana Mwana Has_Billion kuweza kujua tofauti wa hizi tuzo mbili ambazo zimeweza kutangazwa. Mapema kabisa siku ya jana kwenye baadhi ya zile posti za mwanzoni za washindi, naweza nikasema kwamba hii ni miongoni mwa zile tuzo za mwanzoni kabisa kupostiwa za washindi ambao walifanikiwa kuweza kushinda hiyo tuzo. Mpaka sasa hivi tunaanza kutafuta masaa 24. It means kwamba ripoti jana mapema majira ya mchana hivi waliandika hivi: East Africa Entertainment Awards People's Choice Best Collaboration Song of East Africa. Best Collaboration Song of East Africa. Collaboration, yani wimbo bora wa kushirikiana kutokea Afrika Mashariki, Harmonize featuring Otile Brown, wimbo unaenda kwa jina la Woman, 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 ikawa imeshika nafasi hiyo. Nadhani tunaelewana eh? Wimbo bora ambao ni wa kushirikiana kutokea Afrika Mashariki ndo wakawa wameshinda Otile Brown pamoja na Harmonize. Na kilichoandikwa hapa, wanaandika hivi: congratulations on your well deserved 100% winning. Unaiona, nimekusogezea kabisa simu hapo, nadhani umeiona. Lakini pia ambacho walikiandika, walimtagi Otile Brown, wakamtagi pia Harmonize. Na mara baada ya kuweza kufanya hivyo, niliweza kuja kuangalia comment za wadau, nikaona wanachokizungumza. Asilimia kubwa wamempongeza Harmonize na Otile Brown. Kuna wale wachache kama mnavyojua, penye wengi wameona hapana, hii ni mieyusho. Kuna mtu ambaye anaitwa White anasema why is the best? Ameuliza swali, why is the best?
Lakini pia kuna mtu anaitwa Monica amekuja akachia, akamwagilia moyo, akachia makopa mengi. Kuna Otile Brown updates wamekuja wakashangilia. Kuna jamaa anaitwa, I mean, kuna mrembo anaitwa Agnes amekuja akasema yeah. Kuna mtu ambaye anaitwa Last Khan amesema here we go, my favorite song. Amekubali sana. Kuna jamaa anaitwa Fan Blood of Alikiba do. Eti cheat again. Wameongopa nini jamani? I don't know. Lakini Ibra amesema hivi, ametukana. I don't know why. Ibra TZ underscore gallery wametukana. Okay. Harmonize underscore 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 TZ. Do. Hatari. Joshua anasema hivi, this award was supposed to go to the band featuring Diamond Platnumz. Okay. Ni hatari. Hizi ni baadhi ya comment ambazo nimezisoma, zinanikata moto. Zinanikata moto. Naomba nikupeleke kwenye tuzo nyingine ambazo zilikuwa zinachanganywa na hii. Hii kumbuka ni Best Collaboration Song for East Africa. Halafu kuna ile ambayo pia Rayvanny ametangazwa kama mshindi akishirikiana na Maluma. Hii inaitwa Best Global Collaboration Song. Yaani ni wimbo bora wa kushirikiana wa kidunia, tunaweza kusema hivyo, ambao umeenda kidunia zaidi. Kwenye huu wimbo bwana, unaambiwa winner ametangazwa kama Rayvanny, wimbo alimshirikisha Maluma, unaenda kwa jina la Mama Tetema. Nimesoma comment ya Rayvanny hapa, alikuja akaachia pia maoni yake. Naomba nianze na hiyo, na nikasoma pia comment ya Next Level Music, nao pia wakaja pia wakaandika, lakini zimejaa comment za Rayvanny, mashabiki wa Rayvanny na watu ambao wanamkubali zaidi Rayvanny. Rayvanny alikuja akasema hivi, hashtag this is a global way, akaachia alama za global, alama ya dunia, na akasema Maluma ni moto na mimi ni fire. Akawa ameandika hivyo Rayvanny mwenyewe. Then Next Level Music underscore TZ wakaja wakasema this is for the global way. Wakaja pia Rayvanny wa Insta akasema global way baby. Akaja pia Rayvanny Family TZ akasema NLM President. Alikuja kiboko yao akasema chui. Alikuja official Jack Platnumz akasema chui. Akaja pia Tiger akachia alama ya moto, Platinum News wakachia alama ya moto. Wamekuja watu wengi sana kuweza kuachia pia comment zao kulingana na kile ambacho pia na wao walikuwa wanakiona kama sehemu mojawapo ya comment section. Sasa nikupe utofauti wa hizi tuzo mbili, lakini huwa ni lazima nimuulize John Monga, nini nastahili kuendelea? John Monga amenipa go ahead tunaziita, eh? Yes. Utofauti wa hizi tuzo ni kwamba tuzo ya Rayvanny na tuzo ya Harmonize zinatofautiana kwenye kipengele kimoja tu. Zote ni tuzo bora, lakini moja ni tuzo ya ndani ya Afrika Mashariki, nyingine ni tuzo ya nje ya Afrika Mashariki. Kwa upande wa alichokifanya Rayvanny, ameipeleka ngoma hii nje ya mipaka ya Afrika Mashariki, na ndio maana pia wanaposema Global Collaboration Song ndipo anapoangukia. Lakini tunapokuja kwenye upande wa Harmonize, amefurahisha wana Afrika Mashariki, na ndio maana wameisema ni best collaboration in East Africa. Kwa hiyo kwa ndani Harmonize amefanya vizuri, kwa nje Rayvanny amefanya vizuri. Kwa namna moja ama nyingine hawa wametofautishwa, kila mmoja akiwa amesimama upande wake. Although ukweli ni kwamba pia ngoma ya Rayvanny ilisikika pia ndani ya Afrika Mashariki, lakini pia ngoma ya Harmonize ilisikika nje ya Afrika Mashariki, lakini waliangalia wapi ilipasua zaidi. Wakati Mama Tetema imepasua nje ya Afrika Mashariki, unakumbuka ilimfanya Rayvanny aweze kuitwa na kuperform kama msanii wa kwanza Afrika Mashariki kuperform kwenye tuzo kubwa duniani ambazo zilifanyika Amerika, bara la Amerika. Tunasema tu bara la Amerika kwa sababu kuna Amerika Kaskazini na Amerika Kusini. Ilikuwa ni bara la Amerika, to make it short. Lakini pia kwa upande wa Harmonize nadhani tunaelewa. Harmonize alipata airtime ya kusafiri kutokea Tanzania na kuelekea nchini Kenya kwa ajili ya show ambayo Otile Brown kupitia wimbo huu wa Woman ambao pia alihusika ndani, tuliweza kuona Harmonize akiwa anamwakilisha ndani ya Afrika. Ilikuwa ni Afrika Mashariki. Kwa hiyo that's why tunasema kwamba Harmonize alikuwa ana deserve kuweza kufanya vizuri kwenye huo upande. Rayvanny ana deserve sana pia kuweza kufanya vizuri kwenye huo upande, kwa sababu ukisikiliza Mama Tetema imesikilizwa Dubai, imepigwa sana kwa sababu Ya kile ambacho alifanya Maruma na Rayvanny, lakini pia Rayvanny hapa katikati aliweza kualikwa na kwenda kuperform pia Dubai. Nadhani pia wewe ni miongoni mwa watu ambao walipata time ya kuweza kujionea. Kwa hiyo pia alikuwa anastahili kwa namna moja ama nyingine kuweza kupokea hiyo tuzo. Kwa upande pia wa zile zingine ilikuwa ni hivyo. Labda nikusomee pia baadhi ya comment section za wadau ambao wao walikuwa hawapo kwenye hicho kipengele, lakini pia walikuwa ni sehemu ya watu ambao walifanya vizuri. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Mandonga mtu. Mandonga anamjua Mwana Has_Billion. Yes, nimepata comment ambayo inasema hivi, yani huyu ni mtu kazi, alistahili kutwanga zote. Do, Mandonga mtu ameweza kuandika hivyo kwenye upande wa comment section. Kuna jamaa anaitwa Chadiman TZ anasema hivi, jamani hii ngoma ilinichosha tokea imetoka. Hajaikubali kabisa. Yani hajaikubali kabisa. Okay, kwa upande wa Mwana Has_Billion niambie kwa upande wako, hizi tuzo umezipokea vipi mara baada ya tuzo kutangazwa jana, mara baada ya maandalizi kukamilika, mara baada ya kila kitu kuweza kuwekwa hivi, wewe ulipokeaje? Mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba naendelea kusogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na nitakuwa ninafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unakuwa ni sehemu ya Has_Billion kwa ajili ya kuendelea pia kuzipokea update ambazo nitakuwa nimezisogeza kwa ajili yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.